Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nimejikuta nijiulize tu kwamba sijui kwa nini kila ninapozungumza inaonekana kama ni madawa. Kila mtu anajikuta madawa, madawa, madawa. Wanaonielewa ni wachache sana. Sijajua watu wanataka niongee kama nani, yani niongee kama mtu huyo, labda kama msanii fulani au kiongozi fulani au sijui nani, yani niongee kama huyo ili tufanane, au ionekane najifananisha, au ionekane mimi madawa, au ionekane na yeye madawa, au ionekane sisi wote madawa, au ionekane sisi wote sio madawa. Sijui watu walipenda niongee, nizungumze kama nani, kwa sababu ninapozungumza mimi naonekana madawa. Sasa sijajua watu walitaka nizungumze kama nani, mfano labda ili ionekane sio madawa. Umeona? Lakini mbali ya yote, achaneni na madawa yangu, kwa sababu sasa nazungumza madawa kama hospitali. Kwa hiyo achaneni na madawa yangu, hapo angalieni kinachoongelewa nini, mnaambiwa na muwe aware. Umeona? Kwa sababu sio vitu vyote napatia, lakini na imani kuna vitu ambavyo naongea itakiwa mvifikirie zaidi kuliko swala la madawa. Hiyo ndio swala ambalo nimelifikiria mimi kwa haraka haraka. Na vile vile watu waangalie sana vitu wanavyovirekodi. Ukiona kama wewe kama mwandishi au kama mtu wa habari unaona kabisa hii point jinsi labda Chidi alivyoongea haiko sawa, kama kuna kitu kinaitwa editing. Sasa msiweke vitu eti bila kuedit. Kama kweli unaona oh, hapa mimi naweza nika edit na isitengeneze isiyo content kwangu, alafu nikakuwa nimemsaidia Chidi. Lakini kama ikiwa kwamba unaacha kitu ambacho ukiona wewe watu watakiona tofauti, bado uweke content, sio swala zuri kwa kifupi. Kwa mimi yani nimeona leo tu niwaze hivyo. Asante.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndio mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kuliko
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.